Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Wakenya pamoja na Watanzania wana comment hapa kwa Tanasha Donna Oketch na kuhisi kwamba Diamond Platnumz bwana, kwa muonekano alionao Tanasha Donna Oketch lazima Simba atakuwa alirogwa kuiacha hii pisi. Yaani watu wengi wana comment hivyo kwamba lazima Diamond Platnumz alirogwa mpaka kupata ujasiri wa kuiacha hii pisi. Eti kisa tu watu wanaona muonekano wa Tanasha Donna Oketch ni mrembo mzuri sana kuliko Zuchu. Na watu wanasema kwamba Zuchu haingii kwa Tanasha Donna Oketch marefu moja. Lakini ilikuwaje sasa Diamond Platnumz akamwacha Tanasha kwenda kwa Zuchu? Watu wanahisi kwamba jamaa alirogwa. Kama huyo akasema kwamba anasema kwamba Diamond akiona hii ziwa lazima arudi mbio mbio kukuomba msamaha. Anasema maana da, anasema kwamba chuchu konzi, anasema kwamba mtoto umenyoka kweli kweli, lakini Zuchu sio kweli, jamaa itakuwa labda hata alirogwa. Huyo akasema kwamba mjinga mmoja umenichekesha kweli kweli. Huyo akasema kwamba hiyo pisi kinoma, sijui wanaume huwa wanakwama wapi aisee. So huyu hapa anasema eti Diamond Platnumz akiona hii ziwa lazima arudi mbio mbio kukuomba msamaha, maana da chuchu konzi sio Zuchu ambaye alitumia madawa. Kwa sababu kwamba we ni mrembo mume wangu naomba asipite hii posti, maana hizi ndio pigo zake. Huyu akaja akasema nimecheka kichizi aisee. Kwa sababu kwamba mambo mrembo wangu aisee, hapa lazima Simba la Masimba uchawi ulitumika kumwacha huyo mtoto. Yakasema pia kwamba mimi nikisema Diamond Platnumz alirogwa waga natukanwa sana. Yakasema pia kwamba Kenya ni sauce, I love you Tanasha Donna Oketch. Kwa sababu kwamba kama Nasibu lakini wewe waga umeiva hatari. Huyu akaja akasema pia kwamba Mzanzibari lazima alimloga Simba akatoka kwa Tanasha Donna Oketch. Hivi Tanasha aliyemtoa kwa Diamond ni nani? Yaani najaribu kutafakari kwamba kuna kipindi Tanasha yuko na Diamond Platnumz, kuna skendo zozote ambazo Diamond Platnumz bwana ilisikika labda yuko ana date na mwanamke tofauti na yule wa Rwanda. Sidhani. Ndio maana hata Diamond Platnumz mwenyewe alitoa ule wimbo kwamba ule wimbo wa Gere na Tanasha Donna Oketch, ule wimbo wa Tanasha, Diamond akasema kwamba kwa sasa nimetulia. Mama akasema ni muoe Tanasha Donna Oketch kwamba kwa sasa nimetulia, mpaka watu wanasema nimetulia, yani sijui kuna kipande hicho kwamba kwa sasa nimetulia na nini. Kwa jamaa kiukweli alipunguza sana hizi skendo za kutoka na wanawake mbalimbali. Kwa hivyo kama ni hivyo basi huenda Tanasha na Nasibu waliachana wenyewe kabla hata Diamond Platnumz bwana hajaanza kudeti na Zuchu. Yakasema kwamba Nasibu unaitwa huku aisee. Yakasema pia kwamba ni usually love you Madam T. Kwamba usually love you mama Madam T. Yakasema kwamba Donna kama Donna beautiful. Yakasema kwamba waiting for the surprise baby girl. Kwa sababu kwamba you are so beautiful Kenyan beautiful girl. Yakasema pia kwamba bina while. Yakasema kwamba Diamond alifaidi sana. Kwa sababu kwamba sasa hivi bwana nilikuwa nasikiliza nyimbo yako na Mbosso Khan. Kwa sababu kwamba my brother Diamond Platnumz kweli uliacha hii mali kweli da. Yakasema kwamba let's go my sister. Kwa sababu kwamba hapa ndugu yetu lazima awe anakujaga kupiga kimya kimya. Huyu akaja akasema kwamba ila hapa Diamond Platnumz alizingua kinyama. Anasema kuacha hii chuma ya moto pisi kali. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? By the way huyu hapa ameandika Kifaransa sijui hapa naona. Huyu akaja akasema pia kwamba everyone knows that Tanasha Donna Oketch ni mzuri, so inatakiwa pia muweze kumove on kama ambavyo Diamond Platnumz wenu pia amemove on. Okay. Yakasema kwamba unaacha mchumba kanyoka hivi alafu unaenda kumtafuta Zuchu kweli? Chibu kweli? Huyu akaja akasema pia kwamba our very own Kenyan girl, anasema kwamba you really makes us proud. Anasema kwamba I love you so much Tanasha Donna Oketch. Kwa sababu kwamba kwa hiyo bro Simba kasha ichapa hii.
Huyu akasema pia kwamba mdomo mbona kama umevimba my best. Kwa sababu kwamba shemeji kama shemeji, kwa sababu kwamba ila Diamond anaacha ipisi kali, anahangaika na Yakasema pia kwamba au Diamond Platnumz alilogwa nini? Yakasema kwamba hata mimi najua kuna namna isee. Kwa sababu kwamba sana tu brother. Huyu akasema kwamba unaacha hii mali safi kama hiyo kweli. Yakasema kwamba msimlaumu tu Diamond Platnumz, anasema ndio ni mzuri, lakini hatujui ina beautiful yake ipoje. Anasema huenda mambo si mambo, nina experience na haya mambo as a man. Yeah, so huyu hapa anasema kwamba tusimlaumu Diamond Platnumz tu, huenda ina beautiful yake, yaani uzuri wake wa ndani vipi ukoje, na wenyewe pia tunaujua, au tu tunamtumpia lawama Diamond Platnumz bila kujua uzuri wake wa ndani Tanasha Donna Oketch. Yakasema pia kwamba tueleze kidogo. Yakasema kwamba unasema kama mimi aisee. Yakasema kwamba Tanasha deserves better. Huyu akaja akasema pia kwamba yani sijui kilitokea nini aisee, Tanasha mpaka akaachwa na Diamond. Huyu akasema pia kwamba huyu ndani hana kasoro, mimi na uhakika kabisa Tanasha hana kasoro. Yakasema pia kwamba atakuwa alitupiwa limbwata na Wazenji Diamond Platnumz, kwa sababu kwamba she is so cute. Yakasema kwamba acha tu aisee, kwa sababu kwamba acha kabisa, yani Tanasha hana kasoro. Yakasema pia kwamba hakurogwa, alikuwa nao, kwamba hakurogwa baby, aliyokuwa nao sio ligi yake. Yakasema kwamba Diamond suffered, kwamba Diamond suffered his own pain that none can't silence that. Anasema kwamba hence dating gets harder for him. Yakaja akasema pia kwamba yani akili zenu bwana zinawatuma kama Diamond Platnumz huku alisha kwamba yani akili zenu bwana zinawatuma kama Diamond Platnumz huku alisha pasahau, hebu acheni jamani. Yakasema pia kwamba mali safi, kizazi safi, anajua kupika, hana drama. Hapa Diamond Platnumz lazima arudi tu.